Hapo kuna malkia aliwahi kwenda, malkia wa Kushi
There is a queen who went, the queen of Ethiopia.
aliwahi kwenda.
She went,
Haleluya. Anaitwa Queen of Sheba, si ndio?
the queen of Sheba.
Malkia wa Sheba alienda Israeli kwenda aliposikia habari za Suleiman kwamba ana hekima, na huyu malkia alijiwekea moyoni mwake kwamba mtu atakayelala na mimi wa kwanza mwanaume, atakaye nifungua wanawake wangu,
The queen of Sheba. She went to Israel. When she heard about Solomon, that is wise, and this queen, she put in her heart that the first man who will sleep with me, the one who will open my woman, my,
lazima awe ni mtu atakayefumbua mafumbo nilionayo.
is the one who will open the riddles.
Nina mafumbo yangu, nina mafumbo, nahitaji mtu atakayefumbua.
I have my riddles. I have riddles. And I need
Yes.
Huyo atakayetoa majibu akinichanganya kwa kufumbua mafumbo mpaka nikamwelewa, huyo ndio atakuwa mwanaume wangu wa kwanza.
somebody who will open them. The one who will give me answers. If it confuse me by opening my riddles and I understand it, that will be my first man.
Yes.
Sio kila mtu tu anafanya,
Not everybody does it.
kila mtu anakufungua.
Everybody opens you.
Yuko anayetakiwa afungue mafumbo.
There is the one who have to open your riddles.
Hujanielewa? Sasa apostle anaongeaje hilo?
Why is the apostle speaking this?
Mimi ni apostle, lazima nikusaidie.
I'm an apostle. I must help you.
Amen.
Hello?
Amen.
Yaani maana yake sio wewe tu, mpaka watoto wako wanisikilize vizuri.
Not only you, even your children to listen to me well.
Sio kila mwanaume.
Not every man.
Hata ujui ukijiuliza mwenyewe nani alikufungua mwanaume wa kwanza, hata ujui ilikuwaje, labda ilikuwa kwenye migomba tu ikatokea.
If you ask yourself, who was the first? Your first man? You don't even know. Maybe it just happened.
Thamini wanawake wako,
Yes.
Value your human ladies.
mabinti.